Jina la Bwana wetu Yesu libarikiwe. Hatuna mwingine wa kumwabudu isipokuwa Mungu wetu peke yake. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Tunamshukuru Mungu kwa neema hii aliyotupa ya kuendelea kuketi kwenye uwepo wake kwa ajili ya maombi na nafasi hii ambayo Baba ameiachilia katikati yetu. Na mwezi huu ni mwezi wa pekee kwa sababu tunajiunganisha kwa njia ya maombi na baraka na ule utukufu mkuu ulioko mbele ya mwaka, na tunatamani kuona tunamaliza mwaka kwa ushindi. Jina la Yesu libarikiwe. Fungua kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya 41 ule mstari wa 24. Mwanzo sura ile ya 41 na ule mstari wa 24. Biblia inasema kwenye ule mstari wa 24 anasema, na hayo masuke dhaifu yakameza yale masuke saba mema. Na hayo masuke dhaifu yakameza yale masuke saba mema. Nami nikawaambia hao waganga, wala hakuna aliyeweza kunionyesha maana yake. Ni Farao anajaribu kufafanua tatizo alilonalo kwa Yusufu. Baada ya Yusufu kufika, akaeleza kilichotokea na ndoto alizoota na jinsi alivyokosa furaha na namna alivyofedheheka. Kwa anamwambia ameshamweleza kuhusu wale ng'ombe dhaifu waliowala wale walionona. Sasa anamweleza habari ya hayo masuke dhaifu, namna ambavyo yalimeza yale masuke saba mema. Na kinachomtesa kiongozi wa nchi au mfalme ni kwamba anaeleza, anasema nimewaambia waganga. Manake tumaini lake na msaada wake ulikuwa ni waganga. Kwa anasema nimewaambia waganga, wala hakuna aliyeweza kunionyesha maana yake. Kitu gani ambacho nataka ukione? Ni muhimu kuelewa katika namna ya rohoni, katika namna ya rohoni, kama hausimami kwenye zamu yako, kama hausimami kwenye zamu yako, mabaya yanaweza kumeza mema yaliyoko mbele yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Na yakimezwa haina maana hayakuwepo. Yakimezwa haina maana hayakuwepo. Yalikuwepo, isipokuwa yamefanya nini? Yamemezwa. Yamemezwa. Kwa katika ulimwengu wa roho, mabaya yanaweza yakameza mema ya mtu. Sasa angalia kilichokuwa kinampata Farao. Lilikuwa ni jambo ambalo liko mbele. Lilikuwa ni jambo la muda tu. Lilikuwa ni jambo la wakati tu. Ila katika ulimwengu wa roho kilikuwa ni kitu halisi ambacho kinakwenda kutokea. It was not an imagination. It was not an assumption. Yaani sio kitu cha kufikirika au sio kitu cha kusadikika au cha kuzania. No, kwenye ulimwengu wa roho ndivyo ilivyokuwa inakwenda kutokea, kwamba miaka 7 ilikuwa inaenda kumezwa yote. Kwa hiyo that means what? Miaka yote 7 hakuna kuona kilichokusudiwa. Miaka yote 7 hakuna kutembea kwenye hiyo baraka. Miaka yote 7 hakuna kuona huo upenyo. Kwa nini? Miaka 7 imefanya nini? Imemezwa. Unapojaribu kutafakari na kutafuta tafsiri ya rohoni ya hivi vitu, Kidogo lazima ikufikirishe. Kama miaka 7 ilikuwa inaenda kumezwa kabisa, okay, that means kuna watu miaka yake hata 10 imemezwa. Sio kwamba kibali chake hakipo, sio kwamba neema yake haipo, sio kwamba jina lake halipo, ila kwenye kipindi hicho, kwenye muda huo, huyu mtu amemezwa. Amemezwa. Na kama haya masuke dhaifu yalionekana katika ulimwengu wa roho, kwa sababu alichokiona Farao ni kitu cha ulimwengu wa roho na kitu kilichokuwa kinaenda kutokea. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kutupasha habari ya mambo yanayofanya nini? Yanayokuja. Lakini mambo yanayokuja ni halisi. Na ndio maana unaona maandiko yakisema Mungu huwa anautangaza mwisho tangu mwanzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Mungu huwa anautangaza mwisho tangu mwanzo, manake vitu vinaenda kutokea kesho ni vitu halisi. Sisi tumekaa hapa, lakini kesho ipo na kesho ni halisi. Ila sisi sasa hizi tuko hapa. Mwezi ujao upo, mwezi ujao ni halisi. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alishaitengeneza dunia mwanzo mpaka Ufunuo. Alipojiridhisha akairuhusu ianze kuoperate. Na ndio maana adui huwa anaweza kwenda kwenye ulimwengu wa roho akapanda kitu kingine. Na huo mfano aliutoa Yesu. Alisema mpanzi alipanda mbegu njema, maana yake mpanzi alimaliza. Watu walipolala, adui yake naye akafanya nini? Akaja. Hakuja kwenye empty space, alikuja kwenye kitu ambacho kilikuwepo. Adui haji kwenye vein, adui anakuja kwenye kitu kilichopo. Ili adui awe na matokeo, lazima aje kwenye afya yako ambayo tayari ipo. Ili awe na matokeo, lazima aje kwenye uchumi wako ambao tayari upo. Ili awe na matokeo, lazima aje kwenye familia yako ambayo tayari ipo. Lazima aje kwenye ofisi yako ambayo tayari ipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Haendi mahali ambako hakuna kitu. Na ndio maana maandiko yakasema palipo na mzoga ndipo wanapokutanika nini? Tai. Bwana Yesu asifiwe. Mti wenye matunda ndio unaorushiwaga nini? Haiwezekani ukarusha tu mawe hewani, wewe utakuwa umechanganyikiwa. Yaani unakuta tu unarusha tu unarusha, unayarusha wapi? Au ni wale wenzetu wanaoendaga kule afu wanaanza kumpiga mawe shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Lakini kitu gani ninachotaka ukione? Ninachotaka ukione ni hiki. Kila kitu kwenye ulimwengu wa roho ni halisi. Farao alichokiona kwenye ulimwengu wa roho ni halisi. Ni halisi kabisa. Kwamba kuna miaka 7 ilikuwa inaenda kupotea. Kuna miaka 7 ilikuwa inaenda kutawaliwa na ufalme wa adui, kwa hiyo ilikuwa inaenda kumezwa. Ukisikia kumeza, kumeza maana yake nini? Kumeza maana yake kilichomezwa kiko chini ya utawala wa tumbo la kuzimu. Kwa sababu you cannot operate. Aliyekumeza anaamua. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Aliyekumeza anaamua. Sasa bora uwe umemezwa na nyangumi kwamba at least unaweza ukawa salama. Ukimezwa na chatu umekwisha. Chatu amezi mtu ambaye hajamuua. Na kama hujafa sawa sawa utamalizikia huko ndani. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Nilichokuwa nataka kukuonyesha na nilichokuwa nataka tukitafakari ni kwamba kama kuna miaka 7 yote inaenda kumezwa, maana yake nini? Kama hatokei mtu mmoja atakayesimama kwenye zamu yake kubatilisha, kuzuia, kugeuza kilichokusudiwa, ndicho kinachoenda kutokea. Nini kinachomtesa Farao? Kinachomtesa Farao ni kwa sababu ile ndoto imekuja mara mbili, na ilipokuja mara mbili imemfedhehesha, imemkosesha amani, imemkosesha utulivu, imemkosesha furaha. Na ndio maana Mungu akamuinulia mtu. Na ndio maana angalia Yusufu alipokuja naye alimueleza hivyo hivyo, alimwambia bana, hii ndoto yako kwa jinsi ilivyokuja mara mbili, hii ndoto ni halisi. Hiki kitu ni cha kweli. Na lazima utafute mtu atakayesimama kwenye zamu yake. Huyo mtu hajapatikana, ulichokiona ndicho kitakachotokea. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana.
Nataka uone hiki kitu kwenye ulimwengu wa roho. Ibilisi huwaga anavizia vitu vizuri ambavyo vimeshakusudiwa avimeze. Baraka ambayo imeshakusudiwa aimeze. Kibali ambacho kimeshakusudiwa akimeze. Sasa kwa sababu kinakuwa kimeshamezwa kwenye ulimwengu wa roho, wewe unaweza ukajikuta una struggle kwenye eneo na hujui hicho kitu kimefanya nini, kimemezwa. Ukisoma kwenye ile Ufunuo wa Yohana tunaonyeshwa mfano mwingine hapa. Ufunuo ule wa Yohana ile sura ya 12. Ufunuo wa Yohana ile sura ya 12 ule mstari, Ufunuo wa Yohana ile sura ya 12 ule mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi kwenye ule mstari wa kwanza: na ishara kuu ikaonekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Naye alikuwa ana mimba akilia hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa. Mstari wa 3, ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7, na mkia wake ukakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake. Ili azaapo amle. Kwa hiyo lile joka, malengo ya lile joka ni nini? Ni mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mtoto anasubiriwa afanye nini? Azaliwe. Kitu gani anachotaka kutusemesha? Katika ulimwengu wa roho tunawindwa. Na ndio maana unaona maandiko yakisema sintakufanya uwe mawindo ya nani? Ya adui zako. Na ndio maana unaona maandiko yakisema nitakuokoa na mtego wa mwindaji. Unaona akisema asiuache mguu wako usogezwe. Maana yake masaa 24 baraka yako inayotakiwa kuzaliwa inawindwa. Ikizaliwa tu imezwe. Kibali kinachotakiwa kutokea kikitokea tukikamatwe. Sasa kwa sababu watu wengi sana hawana muda wa kujishughulisha na vitu vya kiroho, wakiona kuna vitu ambavyo wamekuwa wakiviexpect havitokei kwa wakati, waga wanafikiri ni shida za kawaida. Kwa hiyo anaweza akaamini ni vitu tu vya kawaida. Kumbe kwenye ulimwengu wa roho kuna mganga mmoja wa kienyeji alikuwa amekaa standby na amelipwa. Kumbe kwenye ulimwengu wa roho kuna babu mmoja kwenye ukoo alikuwa amekaa standby kisizaliwe, kisitokee. Kumbe kwenye ulimwengu wa roho kulikuwa kuna maagano. Kuna watu kwenye familia zao kuna maagano. Unakuta hilo agano ni la babu. Hakuna mtu anayetakiwa kuoa kwenye hiyo familia. Sasa wewe jaribisha. Unapoanza maandalizi, lile joka linakusubiri. Naongea vitu halisi. Bwana asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Nimeomba na binti mmoja ambaye kila akijaribisha, yani kila anapoenda kujaribisha shela, anazimia. Wanampepea, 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 wakimweka mbali na lile shela anazinduka na anakuwa sawa. Akienda kujaribisha tena anazimia tena. Sasa hawajui ni nini. Wakasema mkosi gani huu? Sio mkosi. Kuna kitu cha kimaagano na kuna joka limesimama hapo, halitaki kuona huyu mtu anavaa shela na anaingia nayo kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu atuokoe katika jina la Yesu. Kwa hiyo lile joka, Biblia inasema lilikuwa limekaa linasubiri mtoto. Sasa angalia, hatujui baraka gani iko mbele yako, hatujui neema gani iko mbele yako, hatujui mlango gani unaotakiwa kufunguka mbele yako, lakini kuna joka kwenye ulimwengu wa roho linafuatilia. Ni saa ngapi anakutana na huyu mtu wa kumvusha? Ni saa ngapi anakutana na hizi hela? Ni saa ngapi anakutana na hicho cheo? Ni saa ngapi anakutana na hiyo nafasi? Kwa lile joka lilikuwa limekaa pale standby, linasubiri mtoto atakapozaliwa tu. Huyo mtoto anatakiwa kuishi, huyo mtoto anatakiwa kumezwa. Bwana akakuokoe katika jina la Yesu. Kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa roho kuna tumbo la kumeza ambalo ni la ufalme wa giza.
Na ili usihangaike, ili uone ni vitu vya kawaida, hii bato ya kumeza, hii vita ya kumeza ndio vita nyepesi kuliko zote, kwa sababu mtu akishamezwa ahangaiki tena, ahangaiki tena. Ukionaga unakata tamaa haraka, basi bwana, kishamezwa hicho. Bwana asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Kama ipo ipo tu, hiyo ishaisha, ishamezwa. Yani kitu kikishamezwa kinapotezwa. Kinapotezwa. Kwa hiyo akili haitafanya tena kazi inavyotakiwa kufanya. Namna ya kufikiri haitakuwa vile inavyotakiwa. Huyu mtu anakuwa kama mtu aliyelala. Ndio maana unaona Biblia ikisema amka wewe usinziaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu akili ikishamezwa kila kitu kinakuwa kimenyong'onyea, kila kitu kinakuwa hakiwezi kufunction. Kamuulize Yona, atakusimulia alivyokuwa kwenye tumbo la samaki, alikuwa anaweza kufanya nini? Alikuwa hawezi kufanya kitu chochote. Alikuwa anasubiri neema ya samaki. Bwana asifiwe. Siku ambayo samaki atafanya maamuzi ya kumtapika. Unaposoma kwenye Ayubu, angalia kile kitabu cha Ayubu sura 20. Tusome huu mstari alafu tuombe. Ayubu sura ile ya 20 na ule mstari wa 15. Ayubu sura ile ya 20 na ule mstari wa 15. Biblia inasema hivi. Anasema amemeza mali. Amemeza mali, naye atayatapika tena. Anasema amemeza mali naye atayatapika tena. Mungu atayatoa tumboni mwake. Nani amemeza? Tumbo la kuzimu limemeza mali za mtu. Kwa hiyo tumbo la kuzimu linaweza meza mali za mtu. Tumbo la kuzimu linaweza likameza kibali cha mtu. Tumbo la kuzimu linaweza likameza jina la mtu. Na kama tumbo la kuzimu limemeza, linameza kupitia nani? Kupitia waganga, kupitia wachawi, kupitia ushirikina, kupitia uadui uliopo, kupitia mazingira yaliyopo. Kwa hiyo mali za mtu zinaweza zikamezwa, kibali cha mtu, heshima ya mtu, jina la mtu, utukufu wa mtu unaweza ukamezwa na hilo tumbo la ufalme wa giza. Sasa maandiko yanasema hili tumbo limemeza hizo mali, lakini nguvu za Mungu zinapoachiliwa, hilo tumbo haliwezi kuendelea kushikilia. Kilichomezwa huwa kinatapikwa tena, huwa kinatapikwa tena. Sasa angalia, kama kuna kitu chako kimemezwa, lakini wewe umenyamaza, kinaendelea kumezwa. Ndipo pale tunaenda tunaangalia kwenye ile sasa Isaya 42 anapozungumza, watu hawa ni watu walioibiwa. Hawa watu wote wamenaswa katika mashimo. Wote wamekuwa mawindo ya nani? Ya adui. Wamenaswa katika magereza. Hakuna anayesema rudisha. Kwa hiyo shimo la kuzimu linaweza meza mtu. Linaweza meza mtu. Okay, shida sio kumezwa. Shida ni kilichomezwa kitapikwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kile kilichomezwa kiachiliwe. Kule alisema hakuna asemaye rudisha, hakuna anayeokoa. Kwa shida inaweza ikakaa hapo tu. Lakini huku anatuambia kwenye Ayubu 20 ule mstari wa 15, anasema atayatapika tena, atayatapika tena. Mungu tunayemwabudu, Mungu tunayemtumikia, tutakapomuita juu ya kilichomezwa, maandiko yanasema atayatoa tumboni mwake. Jina la Yesu libarikiwe sana. Sasa angalia, mimi sijui ni kitu gani kimemezwa, lakini unaweza ukakuta kuna kitu chako kimemezwa. Kimemezwa na ufalme wa adui, kimemezwa na roho za kuzimu. Kinaweza kikawa kimemezwa wakati uliopita na hauna habari. Mambo mawili yanaweza kutokea, na tunapoomba ikusaidie. Alichokiona Farao ilikuwa ni kitu kinachoenda kutokea mbele ya safari, kwamba kuna neema ilikuwa inatakiwa kuachiliwa mbele, lakini katika ulimwengu wa roho imemezwa. Tunaenda sawa? Kwa hiyo alikuwa anatakiwa atafute mtu mwenye nini? Mwenye akili, atakayepindua meza, atakayegeuza ajenda, atakayebadilisha mpango. Kwa Yusufu wakati anamwambia tafuta mtu mwenye nini? Mwenye akili, maana yake tafuta mtu atakayepindua meza. Maana hii ndoto imekuja mara mbili, ni kitu halisi, ni kitu kinaenda kufanyika.
Tafuta mtu mwenye akili, tafuta mtu mwenye hekima ambaye roho ya Mungu inakaa ndani yake. It's not just a matter of kiongozi. There must be the presence of God. Lazima kuwe na nguvu za Mungu ndani ya huyo mtu ili aende akapindue hiyo meza, yaliyokusudiwa kwa ubaya yakageuzwa. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo kunaweza kukawa na ajenda ya kitu chako kumezwa mbele, na ndio maana tunaomba chochote kilichokusudiwa kule mbele, kilichokamatwa, kilichomezwa, nguvu za Mungu ziingilie kati. Okay. Lakini inawezekana kuna vitu vyako tayari vimefanya nini na ulikuwa hauna habari. Sasa hiyo ndio anayotusemesha kwenye hii Ayubu sura 20 anaposema Mungu atayatoa kwenye hilo tumbo la kuzimu. Pale unaposimama kwenye zamu yako, ninakuombea hiyo neema katika jina la Yesu. Kila kilichomezwa, kila kilichozuiwa, kila kilichokamatwa, yakatapikwe tena kwa damu ya Yesu. Hao maadui waliosimama, Bwana akashughulike nao tena. Hizo roho zilizoinuka, Bwana akashughulike nazo tena. Tunachomweleza Bwana leo, yale yaliyomezwa yakatapikwe. Kibali changu kilichomezwa kikatapikwe. Mimi sijui wapi unapitia, sijajua struggle ulionayo, lakini inawezekana kuna vitu vimeshazuiwa kwenye ulimwengu wa roho. Lile tumbo la kuzimu halina mamlaka tunapoachilia damu ya Yesu. Lile tumbo la kuzimu halina mamlaka tunapoita jina la Yesu. Lile tumbo la kuzimu halina mamlaka tunapoita nguvu za Mungu aliye hai. Biblia inasema Bwana atayatoa huko tumboni, atayatoa huko tumboni. Tunavuruga matumbo yao ya ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Tunaharibu mifumo yao ya ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Bwana akayatoe kwenye matumbo yao. Na hapa anazungumza, ogopa anaposema amemeza mali. Fikiria alichokimeza ni mali. Fikiria alichokimeza ni hiyo baraka. Fikiria alichokimeza ni hiyo furaha yako. Fikiria alichokimeza ni hicho unachokihangaikia. Utafika wapi? Nafikiria amemeza kwa muda gani? Kwa tunapoenda mbele za uso wa Mungu lazima uwe serious. Bwana asifiwe. Ninakuombea upako wa vita leo kwa damu ya Yesu. Jina la Yesu libarikiwe sana. Hicho kilichokamatwa kikaachiliwe kwa damu ya msalaba. Hicho kilichozuiwa kikaachiliwe kwa damu ya Yesu. Kwa tutapeleka moto kwenye matumbo ya kuzimu yaliyoshikilia kitu chako, yakakitapike kwa damu ya Yesu, huko tumboni vikatoke. Na hiyo mali iliyokamatwa Mungu akashughulike nayo, ukarejeshewe mara saba. Amesema utarejeshewa mara saba, utarejeshewa mara saba, ikawe kwako katika jina la Yesu. Ninaomba usimame mahali ulipo, twende mbele za uso wa Mungu, tumwambie Bwana Yesu, tumwambie Bwana Yesu kilichomezwa, kilichomezwa, lakini na kile kinachowindwa na adui, na kile kinachowindwa na adui, na kile kinachowindwa na adui. Bwana Yesu, kilichomezwa, kilichoshikiliwa, kilichokamatwa, kilichozuiwa, vile ambavyo vimeshamezwa, vile ambavyo vimeshamezwa, Bwana Yesu, vikatapikwe leo, vikatapikwe leo, vikatapikwe leo, vikatoke kwenye matumbo yao. Vile ambavyo vimekusudiwa kwenye ulimwengu wa roho, vile ambavyo vinatafutwa kwenye ulimwengu wa roho, Bwana Yesu, tunapeleka moto na damu yako huko kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo haya maombi tunavyoendelea nayo, kumbuka tunapoomba haya maombi tunayaunganisha na sadaka zetu. Siku ya kesho tutakuwa na maombi maalum ya kushughulika na hiki kitu. Na nasikia ndani yangu mzigo sana juu ya vitu vilivyomezwa, juu ya vitu vilivyoshikiliwa na madhabahu za adui. Kwa hiyo tutakapokuwa tunajiunganisha na ile neema ya hivyo vitu kutapikwa na kuachiliwa, tutaunganisha na sadaka zetu. Najua siku ya kesho ni siku ambayo tuna sadaka ya kuunganisha na maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo utakapokuwa unachukua bahasha yako hapa, hakikisha unapoachilia sadaka basi unapata na hiyo bahasha kwa ajili ya maombi ya kesho. Lakini pale nyuma kuna vitabu vya maombi, jitahidi kupata nakala ya kitabu cha ukombozi na maombi ya vita au maombi ya kushindana. Ni kitu cha muhimu, kitakusaidia kuendelea na maombi haya. Ninaomba unyanyue mkono wako juu, twende mbele za uso wa Mungu wetu. Kama kuna uhalali wowote wa adui, nitaachilia hiyo damu ya Yesu inene mema kwa ajili yako. Kama unasikia hatia kwenye moyo wako, unatubu tu mbele za Bwana na kumwambia Bwana unirehemu, alafu unavikwa hiyo mamlaka ya kubatilisha kilichomezwa, kilichozuiwa kwenye ulimwengu wa roho. Sema katika jina la Yesu, ninaita damu ya Yesu initakase tena, inisafishe tena, inioshe tena kwa jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, unikumbuke, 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 unisamehe Bwana, unirehemu Bwana, maana inawezekana shetani amepata huo uhalali wa kunizuia, wa kunishikilia. Inawezekana kuna hatia, inawezekana kuna makosa ambayo adui ameyatumia kama mlango wa kumeza baraka yangu, kibali changu, jina langu, heshima yangu. Leo Bwana Yesu, damu yako ya thamani iniokoe kabisa, initakase kabisa, inisafishe kabisa. Ninaondoa huo uhalali, hayo mashtaka ya ufalme wa giza juu ya mwili wangu, juu ya roho yangu, juu ya nafsi yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninafuta hiyo hati ya mashtaka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, na kila kilichoinuka kinyume changu sasa, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ya jina la Yesu, ya jina la Yesu, hicho kilichomezwa, hicho kilichozuiwa, kwa jina la Yesu kikatapikwe leo, kikatapikwe leo, kikaachiliwe leo. Roho za giza, roho za uchawi, watu wabaya, nyie maadui mliomeza jina langu, mliomeza nyota yangu, mliomeza kibali changu, leo tapika, achia, tapika, achia. Ninatoa kwenye matumbo yenu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaachilia huo moto na damu ya Yesu, na damu ya Yesu, na damu ya Yesu, na damu ya Yesu. Ninaharibu, ninavuruga hiyo ajenda ya wakati ujao kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kuachilia damu ya Yesu sasa, endelea kuachilia damu ya Yesu sasa, endelea kuachilia damu ya Yesu. Ndio, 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 hiyo kazi iliyomezwa, oh, ikatapikwe tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hayo mahusiano yaliyomezwa yakatapikwe, hiyo biashara iliyomezwa, hizo mali zilizomezwa zikatapikwe, zikatapikwe, zikatapikwe. Hao watoto na tabia zao, oh, vikaachiliwe katika jina la Yesu.
Hilo eneo, wanaachia hiyo biashara, wanaachia hiyo ndoa, wanaachia hao watoto, wanaachia hayo mahusiano. Oh, wanamwachia huyo mke wako aliyeshikiliwa na madhabahu za giza, wanamwachia huyo mume wako aliyekamatwa na madhabahu za kuzimu, wanaachia hiyo nyota yako, oh, inayong'aa, wanaiachia, inaenda kung'aa tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Moto na damu ya Yesu. Makosa ya ndarabasaka